Kundi moja halihitaji kujihami zaidi ya kundi jingine, kwa sababu lengo sio fujo, lengo ni kufanya usafi. Na umesema kwamba Profesa Lipumba anaishikilia ile ofisi. Profesa Lipumba kama yeye anaamini kama alivyoambiwa na msajili kwamba yeye ni mwenyekiti wa chama cha wananchi CUF, ukiamini wewe ni mwenyekiti lazima pia uamini kwamba una wanachama. Sasa wanachama ndio hao wanakuja kusafisha ofisi. Lakini kama ulivyosema, anasema katibu mkuu alikuwa haendi ofisini. Maandalizi haya ya kuisafisha ile ofisi ndiyo sasa yatamvutia katibu mkuu kwenda kufanya kazi kwenye ile ofisi. Kwa hiyo tunategemea wao watoe ushirikiano mkubwa sana badala ya kufanya resistance.
Sina haja. Labda niongezee, umesema kwamba walikuwa na silaha za moto, kwa hiyo wakiwa hivyo tutakabiliana nao vipi? Hakuna silaha ya moto inayoshinda nguvu ya umma. That's the answer.
Ya kuunga mkono waandishi wa habari ambao walinyanyaswa, walipigwa, walijeruhiwa na genge la Mungiki lililovamia katika mkutano wa CUF. Na sisi tunasema kwamba tunafurahi hatua na jukwaa la wahariri na tunaunga mkono kwa sababu tunaamini waandishi wa habari sio tu wana haki ya kukusanya habari, lakini pia wana haki ya kikatiba ya kusambaza habari hizo na wana haki ya kuzieneza kwa wananchi. Kwa hivyo tumefurahi na tumeridhishwa na hatua iliyochukuliwa na Baraza la Wahariri na tunaunga nao mkono, lakini tumesema pia tunataka kutoa wito kwa serikali nao wajitokeze wazi wazi bila masharti yoyote, waseme kwamba wanalaani tukio lile na wanahakikishia waandishi wa habari usalama wao, kwa sababu waandishi wa habari ni sehemu muhimu sana ya jamii, na tukianza kutisha waandishi wa habari ina maana tunavita demokrasia. Swala pili nataka kuzungumza, tumesema kwamba kesho kutwa Jumapili tunakwenda Mzofafa kwa mbwembwe na kujidai katika ofisi yetu iliyopo Buguruni kwa ajili ya kufanya usafi. Hilo litazungumzwa na
Ni kweli tumesema kwamba siku ya Jumapili tarehe 30 mwezi wa 4 mwaka huu, kwa maana Jumapili hii, wanachama wa chama cha wananchi CUF ambao hawamkubali Profesa Ibrahim Lipumba kuwa mwenyekiti wa chama cha wananchi CUF wameamua kwenda kufanya usafi kwenye ofisi zao za Buguruni, ofisi kuu ya CUF Buguruni. Na hatua hii imekuja baada ya kuona kwamba ofisi ile inatumika vibaya, kimekuwa ndio kijiwe cha wahuni kupanga matukio ya kihalifu, kwenda kuvamia mikutano, kwenda kuwavamia watu na kadhalika. Sasa sisi kama wanachama wa chama cha wananchi tukasema hapana, hatuwezi kuiacha ofisi yetu iendelee kutumika vibaya hivyo, ni lazima twende tukaisafishe. Sasa ndo tumepanga hiyo siku ya tarehe 30 wanachama wote ilianzia na wanachama wanaotoka wilaya ya Temeke, lakini wazo limeungwa mkono na wanachama kutoka pande nyingine zote za jiji la Dar es Salaam, lakini na maeneo ya jirani pia. Tumesema kama Mkuranga, wanachama kutoka Kibiti, kutoka Rufiji, kutoka Bagamoyo, kutoka Kisarawe, kutoka Kibaha, na wenyewe wamesema pia watashiriki. Lakini hata nje ya maeneo hayo kama wanachama kutoka Tanga mjini, kutoka Babati na Kondoa, kutoka Zanzibar, na wenyewe pia wamesema wamehamasika kushiriki katika zoezi hilo la kufanya usafi hapo Buguruni. Kwa hiyo tunatarajia zaidi ya watu 5,000 7,000 watajitokeza pale Buguruni kwa ajili ya kuisafisha ofisi yao. Ndio maana Mnazima amesema kwamba kutakuwa ni kwa mbwembwe, kwa sababu kundi hilo kubwa linavyokuja katika eneo moja ni lazima kuwe na mbwembwe. Yani watu wanafurahi kuona kwamba toka mgogoro huu umeanza sasa wamepata nafasi ya kwenda kuifanyia usafi ofisi yao, na kauli mbiu yao ni kwamba Lipumba hakubaliki. Kwa hiyo hata wabunge wa chama cha wananchi CUF, mnatambua kwamba hapa kuna wabunge 42 wa chama cha wananchi CUF, na kati ya hao wabunge 40 wote hatumtambui Profesa Ibrahim Lipumba, na sisi pia tumethibitisha kushiriki katika zoezi hilo siku ya Jumapili. Kwa hiyo tunataka na nyinyi waandishi wa habari mfahamu kwamba siku ya Jumapili kutakuwa na zoezi kubwa la kuisafisha ofisi ya chama cha wananchi CUF pale Buguruni. Kwa hiyo karibuni sana.
Swali moja tu. Buguruni imekuwa ni ngome na profesa ameweka wazi kwamba ile ofisi wao wanaendelea kuishikilia, na alitoa wito mara kadhaa kwamba katibu mkuu aende, ile ni ofisi ya chama. Lakini katibu mkuu alishawahi kunukuliwa akisema ile sio ofisi kuu, ofisi kuu iko Zanzibar, makao makuu.
Tumemsafishia katibu mkuu. Makao makuu.
Wherever hivyo hivyo ni maneno tu ya afisi na makao makuu. Na nyie tayari mmesha waweka dosari wale watu wa Maalim kwamba ndio ambao wanafanya fujo. Na juzi watu wa Lipumba ndio ambao wanaofanya fujo, na mlisema juzi walitishia watu kwa bastola, wakiwepo waandishi wa habari, watu ambao tayari wana silaha za moto.
Wow.
Tulisema.